Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema ujenzi wa viwanda vinne vya uchenjuaji madini ya shaba ikiwemo kiwanda cha Shengde Precious Metal Resources Co. Limited kinachoendelea kujengwa katika eneo la Mahungu Kata ya Nala Jijini Dodoma vinatarajiwa kuwa mkombozi wa wachimbaji wadogo wa madini ya shaba nchini. Waziri Mavunde amebainisha hayo leo Februari 16, 2025 baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho na kutoa pongezi kwa kampuni ya Shengde Precious Metal Resources Co. Limited kwa uamuzi wa kujenga kiwanda hicho Jijini Dodoma. Aidha, Waziri Mavunde amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa dhati kuyaongezea thamani madini hapa hapa nchini ili kukuza ajira kwa Watanzania na kuongeza pato la taifa, ambapo amewaahidi kuwapatia ushirikiano wa kutosha kutoka serikalini. Pia Waziri Mavunde amesema serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo wa madini na kupelekea kutenga maeneo yenye taarifa za uwepo wa madini ili kuchimba kwa tija, ambapo amesema Rais Samia ametoa mashine za uchorongaji kwa ajili ya kuwafanyia utafiti wachimbaji wadogo ili kuachana na uchimbaji wa kubahatisha, na kueleza kuwa wachimbaji wadogo wanachangia zaidi ya asilimia 40 kwenye pato la taifa litokanalo na madini. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema mkoa wa Dodoma umebarikiwa kuwa na madini ya aina mbalimbali ambao unaongoza kwa uwepo wa aina nyingi za madini kuliko mkoa wowote Tanzania, na kuahidi kutenga eneo kubwa kwa ajili ya viwanda vya uongezaji thamani madini ili kuifanya Dodoma kwa kitovu cha uongezaji thamani madini nchini. Aidha, Senyamule amempongeza Waziri Mavunde kwa usimamizi mzuri wa sekta ya madini, ambapo amesema mkoa huo una vipaumbele vitano ikiwa madini ni moja ya kipaumbele cha mkoa huo. Awali, naibu katibu mkuu Wizara ya Madini Msafiri Mbeibo alianza kwa kuipongeza kampuni hiyo kwa uamuzi wa kujenga kiwanda hicho Jijini Dodoma, na alipata fursa ya kutoa utambulisho wa washiriki walioambatana na waziri wa madini katika ukaguzi wa shughuli hiyo. Naye mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Abia Mafia ameiomba Wizara ya Madini kupatiwa maeneo yenye taarifa za uwepo wa madini ya shaba kwa wingi ili kupata malighafi za kutosha katika uendeshaji wa kiwanda hicho. Mafia amesema pamoja na juhudi za serikali kuwezesha uongezaji thamani madini ufanyike hapa hapa nchini, lakini bado kuna changamoto ya usafirishaji wa malighafi kutoka migodini mpaka kiwandani, na ameiomba kuondolewa kwa baadhi ya tozo katika uchenjuaji wa madini ya shaba. Pamoja na mambo mengine, Mafia amesema mpaka sasa ujenzi wa kiwanda hicho umegharimu zaidi ya bilioni 3, ambapo kiwanda kinatarajiwa kuanza uzalishaji mapema ifikapo Juni 2025. Aidha, Vision mpaka 2030, madini ni maisha na utajiri, madini ajira, uchumi na maendeleo. Invest Tanzania Mining Sector. MOHAB TV, Dodoma.